Iliyopita nilipata nafasi ya kutambulishwa kwenye huu mfumo ambao mimi nitaenda kuwashirikisha. Mimi kipindi nakutana na huu mfumo wa biashara, nilikuwa ni mwanafunzi lakini pia nilikuwa nimeajiriwa professionally, mimi ni mhasibu, na kipindi hicho nilikuwa tayari nimeanza kuexperience changamoto kama za waajiriwa wengine. Kama wewe ni mwanafunzi umekaa hapa, pengine kuna ile notion kwamba nikimaliza chuo nitanunua hichi, nitanunua hichi na hichi na hichi, nitafanya hichi na hichi na hichi. But as days zinaendelea kusogea, you come to realize maisha ya mtaani ni tofauti kabisa na yale ambayo tunawaza tukiwa chuo. Sasa mimi nikiwa bado niko chuo, nimeajiriwa, nikapata kuexperience changamoto za ajira. Nilikuwa natengeneza kipato kidogo ambacho kwa kinanifanya katikati ya mwezi lazima nipige simu nyumbani kwa baba kuomba nini? Kuomba pesa. Lakini tena along the way tukapata na matatizo nyumbani, kitu ambacho kilipelekea sasa nianze kujisimamia mimi mwenyewe. Huwaga nasemaga sio kwa bahati mbaya, pengine ni kwa bahati nzuri. Matatizo ambayo tuliyapata nyumbani yamenifanya mtu ambaye nipo leo, kwa sababu hapo nyuma I was very comfortable na maisha, kipato kilikuwa hakinitoshi, naomba kwa baba, lakini nilikuwa comfortable. Sikuwahi kuwaza kwamba nahitaji kitu kingine cha kuniingizia kipato until imefikia point now baba hawezi kunisupport, instead yeye ndo anahitaji support kutoka kwetu, and hapo ndo nikajua kumbe sikuwa comfortable. Kuna mtu mmoja ambaye ni babangu ndio alikuwa anafanya niwe comfortable kwenye maisha yangu. So pengine you're seated here and you think you're comfortable with your life. Hebu jaribu kujichunguza vizuri, angalia maisha yako. Pengine kuna mtu huyu mmoja kwenye maisha yako, huyo mtu asipokuwepo, and then you come to realize kwamba you're not comfortable with your life. So baada ya kupata hizo changamoto, nikawa najaribu kuwaza sasa ni nini nifanye ili niweze kucover nafasi ambayo baba alikuwa ana provide. Like so many girls, na mimi nikawa nimewaza mambo ya vipodozi, nguo, mimi napenda fashion na vitu vya namna hiyo. Lakini ukija kuangalia sikuwa na savings zozote. Kwa hiyo sikuwa na mtaji wote wa kusema naweza nikaanza any sort of a very serious business ikaniingizia kipato. Lakini namshukuru Mungu nikaja kukutana na fursa ambayo nitaenda kushare hapa na nyie pia. Na siku nakutana na hii fursa, kuna vitu ambavyo vilinipa hamasa that I can also do this thing. Cha kwanza kabisa niliambiwa ni biashara ambayo ninaweza nikaanza kwa mtaji mdogo. Mimi changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kipato. Sasa pengine umekaa hapa and you're like, Rohini, unajua mimi changamoto yangu sio kwamba sina malengo, mimi malengo ninayo, and pengine I have plans, lakini hauna mtaji wa kuweza kukufikishia hapo ambako ungetamani au kuanzisha kile ambacho ungetamani kukianzisha. So mimi nilipoambiwa mtaji ni mdogo, nikaona ni kitu ambacho ninaweza nika raise na kuanza biashara. Cha pili kilinivutia, niliambiwa ni biashara ambayo haita affect muda wangu wa masomo wala muda wangu wa ajira. Kumbuka, I was not looking for something to do. Nilikuwa natafuta kitu extra kuongezea kwenye kile ambacho tayari nilikuwa nakifanya. So nilipoambiwa naweza nikafanya hii biashara 1 hour to 2 hours in a day, nikaona okay, so why not? Kwa sababu nikiangalia ratiba inabana, but I can still make lisali moja kwa siku ya kufanya biashara. Cha tatu kilinivutia, niliambiwa ni biashara ambayo nitapewa support. Mimi nilikuwa sijawahi kufanya biashara namna yote ile zaidi ya kuajiriwa as an accountant, and the only thing nilikuwa najua ni hivyo. So waliponiambia watanifundisha na kunishika mkono, nikawa even more interested kuanza biashara. Nakumbuka nilipambana, ilichukua siku 2. Mimi personally nilienda kukopa pesa, nikaanza biashara. Namshukuru Mungu, mimi ilinichukua miezi 4 kuanza kuona picha kubwa ya biashara. Because I remember mwezi wangu wa 4 kwenye biashara, biashara ilianza kunilipa zaidi ya mara 3 ya mshahara wangu. Imagine as an assistant accountant, nilikuwa ni binti mdogo kuliko hapa yenyewe inaonekana pengine ni mdogo mdogo, but I was even younger than this. You can imagine miaka 7 iliyopita nilikuwaje. I was even younger than I am right now. Lakini kwa haraka haraka mtu angekuja ofisini kwangu pale ambapo nilikuwa nimeajiriwa, angesema mbona huyu dogo kama kashatoboa kwenye maisha? Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya ofisini, nilikuwa nimeajiriwa as an accountant. Ukiingia pale ofisini unakutana na mama wa Kiindia na miaka yake 50, pale ndo secretary wangu. Anakuuliza unaenda unataka kuona nani? Rohini? Ngoja nimpigie. Akinipigia naambia niko busy, mwambie aje kesho. Pengine hata siko busy. Nimekaa nazunguka tu kwenye kiti, napiga simu jikoni, nileteeni chai, nileteeni kofi. Kwa hiyo kwa yale mazingira, kwa haraka haraka unaweza ukasema mbona huyu kashatoboa, lakini mshahara ulikuwa haufanani na hayo mazingira. Mshahara haufanani hata na cheo changu as an assistant accountant. You see? So nikapata, I mean, baada ya I think yeah, mwezi wangu wa 4 kwenye biashara, bonus yangu iliingia 1,436,000. I think that was the most exciting part for me. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nagusa milioni yangu jamani. Kwa mara ya kwanza as an assistant accountant kwenye kampuni kubwa hapo, a private company, nilikuwa sijawahi kugusa milioni ambayo ni ya kwangu. And the first thing ambacho kilikuja kichwani mwangu ni kwamba kesho nikienda ofisini naenda kuandika barua kuacha kazi ndani ya masaa 24. Again, ni akili tu ya haraka haraka ya kitoto. Namshukuru Mungu, viongozi wangu walinishauri, waliniambia give it time and then baadaye acha kazi. So nilijipa mwaka mzima wa kufanya biashara, kuendelea na masomo, lakini pia kuendelea na kazi. Baada ya mwaka nikaamua ku quit my full time job, nikabaki na Pamoja na biashara. So mimi mpaka namaliza nimekuwa nikifanya hii biashara kwa muda wangu wote. Biashara haijanibadilisha tu kwa upande wa kipato. Kupitia biashara, biashara imenipa confidence. Mimi kusimama hapa mbele yenu, talking to people like this, sio vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvifanya before. So kupitia biashara nimeweza kugrow as a person, nimeweza kugrow as a lady, lakini kupitia biashara nimeweza kugusa maisha ya watu wengine. Tutapata kujua zaidi kwa namna gani na wewe ambaye umekaa hapo unaweza ukafanya hivyo vitu vyote. Sasa you're seated here, you have goals. Tunafahamu.